Wa familia ya mwenda zake ndugu yetu Wilson
Family nebo Wilson
na waheshimiwa wote wa serikali walioko hapa,
ak tugul chekitekisi chebo serikali,
viongozi wa makanisa kuanzia vitengo vyote,
kanisosiek tugul kong'eten kitengo age tugul
watu wote ambao wamekuja katika sherehe hii,
ak biik tugul chekobwa sherehe ini.
na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo.
Akotok tugul en kainetab Jesu ne.
Tunaweza tukaketi chini.
Imuch ketoboten.
Sitakuwa na mambo mengi sana,
Matinye ng'alek chechang missing.
lakini nitaleta neno la Mungu kwa ufupi.
Anyaibu ng'olyot en nwokindo.
Na kabla nilete neno hilo,
Kotomo ande ng'oliondonoton,
nataka niseme mambo mawili.
amache amwa ng'alek oeng.
Jambo la kwanza, nilimjua mzee huyu
Ng'olyot netai, kiangen boyondoni
wakati nilipokuja kutafutwa
betut nekikanyokecheng'an
na kuambiwa kuna mzee anataka umtembelee,
akelechon mi boyot nomoche irutechi.
na nikaangalia kalenda yangu
Kole akoker kalenda nenyun
na nikapata siku, nikaja nikamtembelea
ak anyoru betut ak anyon arutechi
na nikamkuta na watu kiasi,
ak anyoru ak biik tuten
mke wake na watoto wake kadha,
osotiondenyin ak lookyik.
na wakanikaribisha na nikashukuru Mungu,
Kole kitachan akole kongoi Jehova
na akanieleza mambo mengi,
ak komwoiwon ng'alek chechang
na mwisho akaingia katika nyumba yake ya bedroom,
ak kochut bedroom nenyin
akatoa, akaja na kanzu kubwa sana
kole kanzu
kama imevaliwa na huyu,
ngoriet nekalach ketupchoni
na hiyo ilikuwa ni nyekundu, na nikaivaa, yaani akanivalisha na akaniongelesha mambo mengi sana.
kole kibirir kole alach kolokwon ak akomwoiwon ng'alek chechang.
Nikaona mtu ambaye anapenda Mungu, yaani mbele na nyuma, yeye nikaona ile kitu iko ndani yake ni kupenda Mungu,
Aker chi inoni chi nechome Jehova en tai ak let kit nemi muguleldanyin ko kichome Mungu mising.
na nikaona mtu anataka kuona injili ikihubiriwa,
Kole amache aker injili keamden
sababu aliniuliza maswali
amun kitebenan tebutik
ambayo yalikuwa rahisi kujibu.
kale kiuen kimoko rahisi kewol.
Akaniuliza, wewe unahubiriaga injili kabisa ya Yesu?
Kole iamdoi ng'olyot nebo Jehova iman?
Nikamwambia ndio.
Kole alenji ee.
Wewe una mchezo?
Kole ichesoni?
Nikamwambia hapana.
Kole acha.
Kaniambia nikikupatia kanisa utahubiri, weke crusade na nini hapa kubwa.
Kole kotakoni kanisani inde crusade ak nini en ale ayoe boyot.
Nikamwambia nitafanya mzee. Akaniambia basi wewe nataka hapa hii kiwanja, unaona hapa ni kwangu, hii kiwanja na hii kanisa, weka ile mkutano kubwa kubwa, ile tumia Yesu Kristo.
Kolenchon inye amache kiwanjani. Ireu ko konyun. Kiwanjani ak kanisani. Ko tuyet kabisa tumin nebo Jesu neo.
Na mimi nikamwambia kararan, nitafanya.
Nikaambia mzuri. Ayoe.
Mimi najua Jehova atanisaidia, maana hii ni kazi ya Mungu.
Angen Jehova kotoreton amun ni kasit Amen.
Bwana wetu asifiwe sana. Ya pili niseme hivi, mtu kama huyu ameishi miaka 90 na kitu,
Nebo oeng amwa kole chito neu ni nekikomeny kenyisiek chondon
yeye anajulikana na watu wengi
kole kongen biik chechang.
na kila mtu anamjua na njia yake.
Kole ingen chitugul ak orenyin.
Kwa hivyo siwezi kushangaa
Machangoni
huyu anasimama anasema hivi, mwingine naye anasema hivi, mwingine naye anasema hivi, na wote ni wa mzee Wilson,
nyone kotonon akomwa kole komwa ake kouni, komwa ake chu. Ako tugul kobo boyot.
na wote tunashukuru, na wote tunasema kongole.
Ako choton tugul kele choton tugul kelen asante.
Manake kama vile Bishop umesema hapa, umeongea hekima mingi sana.
Amun kakomwa Bishop kouni. Kole keng'alal kichek.
Unajua kupeleka watu mbinguni si rahisi.
Kimut biik koba kipsengwet. Sio rahisi, koma rahisi.
Mtu kupeleka mpaka ujue huyu sasa ameingia kwa Mungu.
Omut inoni mpaka wakwa kochut inoni
Hubiri tunashika pande hii,
Koechek
hii anaongelesha hivi, anaongelesha hivi, mwingine anaweka suti, mwingine anaweka kilemba, mwingine anamwambia utakuwa mkorino, mwingine anaweka nini, mwingine anaweka nini, mwingine anasema Jumapili utakuwa ukishika msalaba na kukimbia barabara.
kenai Alak kong'olole kole. Alak kong'olole kole. Alak konde suit. Konde ake kilembait. Kole ake yeku mkorino. Konde ake ni. Konde ake chu. Kole ake Jumapili. Anome msalabet. Ak alabatate en barabara.
Hii njia yote tunajaribu mtu aingie tu,
Chuton tugul.
Kochut chito En oret age tugul.
kwa njia yoyote. Mimi naweza beba, Nikifika hapa, Nikichoka, naambia huyu autorite, Nilikuwa mzito kabisa.
Amuch ala. Yait yu. Yang'et. Ale kuja nisaidie. Kanyikis.
Wewe unabeba, unabeba, Ukifikisha hapa, mwagia mwingine motu.
Ila. Yait ire. Ile age Usaidie.
Autorite. Ni mzito.
Kanyikis.
Akatuingiza mbinguni.
Atata.
Tuseme haleluya.
Age haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hakuna mashindano.
Mami kesindankei.
Hakuna nani alifanya kuliko mwingine.
Mami age kiyai kole kosir age.
Hakuna kabisa.
Mami kabisa.
Kila kitu iko ni amani, amani, amani katika jina la Yesu.
Kalyet. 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 Kainetab Jesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi hapa ni mgeni area hii.
Amotondet en yu.
Mimi nimehubiri hapa Kericho Full Gospel, zaidi hapa area hizi zote.
Kiamde en Kericho yu. Full Gospel. Ole tugul.
Nimehubiri kabisa.
Aamde kabisa.
Hata ukiuliza watu kama Rotich, Bishop Rotich, wale wazee wa zamani walikuwa hapa, Wale ambao wameenda, Tumekuwa pamoja nao hawa.
Initeben Rotich. Bishop Rotich. Boisiek chekibo keny kimi. Chon kikoba. Ko kimi tugul
Na ndugu wetu shujaa ambaye alikuwa ni chairman wa kwanza wa Full Gospel Churches of Bwana Ezekiel Kito, Ambaye alikuja hapa kwa maziko na mkutano kubwa katika Kericho Stadium.
Ako shujaa Chairman nekibo Full Gospel. Nekikuren Ezekiel Kito. Ole kikonyo Anya akonyo en Kristo.
Katika Kristo, Paulo akasema sasa hakuna Myahudi, hakuna nini,
Amun en Kristo. Komwa Paulo mamiten Myahudi, mamiten
hakuna mwama, sisi wote sasa ni watoto wa Kristo.
mamiten echek tugul Ko lagokab Kristo.
Lugha yetu ni Kristo.
Echek chon alak mami matach Kabisa.
Hiyo ingine momi momoche kabisa. Onge Kristo kityo.
Ninajua Kristo peke yake.
Onge msengwa kityo.
Ninajua Kipsengwe.
Hata na wewe ndugu yangu, tukaenda mpaka Kipsengwe.
Kebendi Kipsengwe.
Na tukifika huko,
Tukifika hapa Kama
huko, tutaongea Kikuyu, tutaongea Kalenjin, tutaongea Kiluhya, tutaongea nini? Tutasema Yesu ni Bwana.
Kele Kiptayat ko Kiptayat.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio neno la Mungu.
Neno ko ng'oliot nebo Jehova.
Hiyo ndio neno la Mungu.
Neno ko ng'oliot nebo Jehova.
Niliuliza mzee, wakati aliniweka hiyo ikuni
Kateben mwalimu. Kingokakolokwen kurtait.
Alafu
Chepkulet.
Chepkulei.
Yes.
Akanifurahisha, nikasema ai, amenifurahisha hii.
Akolokwo. Alokwo nini.
Tena akanipa barua.
Akokonon baruet.
Nikamuuliza kwa Kikuyu, maana alikuwa anaongea Kikuyu, anaongea Kikuyu kabisa.
Ateben Kole ng'olole Kokoyo kabisa.
Ona nipa shamba mimi kwa hiyo.
Ale kekonon mbaret ako Kokoyo.
Ongea na kwa hiyo.
Ole ane akokoyo.
Unanipa mbaraka na Mungu.
Kole mwa
Unanipa mbaraka na Mungu.
Kole konon mbaret.
Akasema mimi nataka tu injili ya Mungu.
Kole amache injili nebo Jehova.
Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mimi nitahubiri kwa dakika chache, maana mama yangu alinifundisha,
Akamdai en nwokindo. Amun kinet kamenyu.
akanifundisha, maana mimi ndio nilikuwa wa kwanza kwetu.
Kole kinendet neki netai en neo.
Mimi ndiye first born,
Kole neo en taita.
Na nikiwa first born,
Ako amu taita.
Tulikuwa na watoto, mama yangu alikuwa na watoto wengi sana.
Kole kitindoi kamenyu lagok chechang
Mimi nilijaribu kumfikia nikashindwa,
Kole abore arikyi kosindanan.
maana mama yangu alikuwa na watoto 13.
Amun kamenyu ko kibo lagok 13.
13.
13.
Na mimi ndiye first born.
Ako a taita.
Mama moja na wakanyonya wote, wakawa wakubwa wote, wakawa na nguvu wote, wakasoma wote.
Mama netai. Ako kichechun tugul. Ako koechekitun tugul. Ako kokimekitun tugul. Ako kosomonso tugul.
Na mmoja alikuwa anaitwa Masanduku Arap Smith.
Kole kikuren age Masanduku Arap Smith.
Sasa
Yes.
mimi ndiye alikuwa wa kwanza.
Kale kia netai.
Sasa mimi nilikuwa na huyu ni mtoto na huyu ni mtoto na huyu ni mtoto,
Yes. Kale ki lakwet inoni ak lakwet inoni.
na mimi niambia beba huyu, mama anasaidia hii, lakini analia, analia, hanyamazi.
Ako kiokipsonini. Kotoreti mama ni. Korire age. Korire. Marire mosise.
Mama ananiambia wewe weka huko chini.
Kolelen kamenyu. Ino ng'weny no.
Mtoto mwenye anapenda kulia, hata ukisaisai namna gani, ataendelea kulia.
Inoni nechome korir. Ako ndesaisai Korire.
Weka huyu huko.
Kole inoni.
Na mimi najua hata nikuhubiri masaa 3 hauwezi kusikia neno la Mungu, hata tuende hiyo njia yako tu.
Angen. Akot ndamdoi kot komekose iwendi oranong'ung.
Sasa wacha mimi neno moja, wacha uamue, wewe ndio utaamua.
Ndanamwa agenge ak amun inye neleweni.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Niseme hivi,
Amamwa kole
kulingana na maandiko ambayo tumesomewa,
en ng'alek chekakesomanwech
mimi nataka tu kukuambia mambo machache.
amache amwaun ng'alek tuten.
Kuna siku mbili ya maana, ya muhimu kwako kuliko siku zingine zote ambazo utaishi.
Miten betusiek oeng'u chebo maana chebo maana en inye kosir betusiek alak tugul cheisobe.
Siku ya kwanza ni siku ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa.
Betut netai ko betut nekisiche chi, betut nekisiche chi.
Hiyo you don't have choice.
Ko metinye
Unazaliwa, unazaliwa.
kisichin ak kesichin.
Kama unazaliwa nyekundu, sawa.
Kot kesichin nebirir ko sawa.
Ukizaliwa mweusi, sawa.
Yekisichin netui ko sawa.
Ukizaliwa Mkipsigis, sawa.
Yekisichin Kipsigisindet ko sawa.
Ukizaliwa Mturkana, sawa.
Yekisichin ko sawa.
Ukizaliwa Kogoyo, kama sawa.
Yekisichin Kokoyo ko sawa.
Hiyo hauna uchaguzi, unajikutaga.
Komami kele inyorugei.
Pia mwingine ni kujikuta.
Ake ot konyorugei kityo.
And now you can't be proud of something that you find yourself there and you don't have.
Ako meboiboenchini kit nekere.
You even didn't labor for it. You just find yourself there. You just say, okay.
Yes, ilelen kityo amun Kanyoru.
Kujikuta. Bwana sana.
Amen.
Lakini kuna siku nyingine inaitwa siku ya kufa, na ndio mimi nataka nikuhubirie kidogo.
Lakini mi betut age. Betut nebo meet. Amwaun kidogo.
Siku ya kufa ni wewe utaamua,
Betut neme ko inye neleweni.
wewe ndio utaamua unataka kufa namna gani, unataka kufa na staili gani.
Inye neleweni. Imoe imeite ano. Imoe imeite style niton
Na unajua utakufa, kuna style,
Amun ngeme komi style.
kuna style ya kukufa.
Miten style nebo meet.
Huwezi kufa ovyo ovyo.
Memete meme kityo.
Hata kuna mtu mmoja aliitwa Abna, alikuwa rafiki ya Daudi.
Miten chito nekikuren Abner. Kichorwetab Daudi.
Yeye alidanganywa na mtu hivi akawekwa kisu, mara alikuwa mtu common sense hatumii.
Kale king'al chito ak
Akawekwa kisu na mtu akakufa.
Kale kitor chito kome.
Daudi alipokuja akamuuliza Abna, umekufa namna gani kama mjinga?
Kingolenchi Abner, kemeite ano ko neberber?
Ambia mwingine usikufe kama mjinga.
Mwoin ile matime ko neberber.
Ambia mwingine ni mbaya kufa kama mjinga.
Mwoin ile ya keme ko ke. Amen.
Maandiko inasema Daudi
Komwa ng'oliot Daudi.
alitawala miaka 40
Kale kiboikei kenyisiek 40
nchi ya Israeli, na alitawala miaka 40.
en emetab Israel. Kale kiboikei betusiek
Maandiko inasema he died in old age.
Kale kime ko
And he was satisfied.
Yes.
Aliishi mpaka akasema hata hii Bwana imenitosha.
Kale kimeny kisop tatun kole kakoyaman bani.
Na wakati alipokufa Biblia inasema yeye alikuwa na mambo matatu.
Kingokakome komwa Kale kitindoi
Number one, he was full of days.
Kale kichang betusiek.
Number two, he was full of riches.
Kale kichang mogornotet.
And number three, he was full of honor.
Kale kichang tekisto kora nebo somok.
Mambo ngapi?
Tatu.
Ya kwanza, alikuwa ametosha siku.
Kale kiakoyam kenyisiek.
Ya pili, alikuwa na utajiri wa kumtosha.
Yes. Kale kitindoi mogornotet nekiyome.
Na ya tatu, alikufa na heshima.
Kale nebo somok. Kale kime konyitot anan kotindoi tekisto.
Pia mwingine ni vizuri kufa na heshima.
Kaikai ime itinye tekisto.
Kama vile sasa tuko hapa mbele ya huyu mzee,
Yes, en taitab boyondoni.
bila kufa na heshima namna hii.
Amun kome en tekisto.
Daudi alipata nafasi ya kuita watoto wake na kuambia watoto wake, kole hii awendi,
Kale kinyor Daudi nafas ak kikur lagokyik ak kong'ololchi, ninasema ninaenda,
awendi, ninaenda.
ninaenda, Awendi.
Hakuna kitu kizuri dunia hii,
Mami kit nekararan en ng'wonyuni,
katika ulimwengu huu, kama Mungu kukupatia nafasi.
en ulimwenguni, Kokonin Jehova nafas.
Unapoomba pesa, unapoomba mashamba, unapoomba ng'ombe, unapoomba kondoo, unapoomba watoto, ambia Mungu, hebu siku yangu ya kuja nipatie nafasi, niite watoto wangu na bibi yangu, niwaambie waso awendi.
Yon isome rabinik, yon isome mbarenik, yon isome teta, yon isome ng'echirek, yon isome lagok, imwa Mungu, betut nenyone ikonon nafas akur lagokchu ak chepyoset ak amwochi, sikia, ninaenda.
Eh?
Yes.
Msiachane hovyo hovyo.
Matometegei kityo kityo.
Uwe na nafasi.
Inyoru nafasi.
Wewe sasa hii, uwe na nafasi.
Yes, Inyoru nafasi.
Uambie watoto wako na bibi yako, gole hii lagochu nayo awendi.
Imwoe lagokuk ak chepyoseng'ung. Nimesema lagochu inaenda.
Juzi
Oin.
ngoja nitakuja kwa hiyo sasa.
Yes.
Huyu Daudi
Daudi ni
aliambia watoto wake, ninaenda, wewe Sulemani, uwe mgumu, be strong, prove yourself that you are a man.
kokimwochi lagok, awendi Suleiman, iye kokimwochi iun ak inai ile
Wewe dhihirisha kwamba ni mwanaume.
mwa ile ii murenik,
Maana Daudi alidhihirisha kwamba ni mwanaume.
amun kimwa Daudi kole a murenik, kole murenik ko kimuton ko kimuch
Kuwa na mwanaume ni namna gani? Kuweza kuwa mwanaume ni kuweza kuwa rafiki na Mungu.
kibur ko murenik, kimuch iegu chorwet ak Mungu.
Hiyo ndio kitu ile ngumu zaidi.
Ko noton nebo Mungu zaidi.
Kama mtu ameweza kuwa rafiki na Mungu, huyo ni mwanaume.
Yeker chito koek chorwet ak Mungu ko murenik non.
Mwanaume hapana kutupa mshale mbali ama mshale mbali.
Manamwokto anan ng'otit kole
Ukiweza kunyenyekea, ukiweza kunyenyekea mpaka ukuwe rafiki ya Mungu.
yemuch iming'inkei, yeming'inkei kotieku chorwetab Jehova, komwa ng'olyot, komwa Mungu inendet, kanyoru chi en muguleldanyu,
Maandiko inasema Mungu mwenyewe akasema, nimepata mtu moyo wangu. Mimi Mungu nimejipatia, ukitafuta katikati ya watu, nimepata mtu ambaye moyo wake unanipenda, unapenda kufanya mapenzi yangu.
kaokochigei Mungu acheng'e en kwenetab biik, ko kanyoru chi ako muguleldonyin kochomon, chome koyai
Saa ingine labda hautaweza, lakini ikipimwa ionekane unataka.
alak lakini inai
Kama shule, unaweza kuta mtoto mwingine anapenda kusoma lakini haingii, anapenda kusoma lakini haingii.
en sukul kosome chome kosoman lakini machut, somoni kabisa lakini machut.
Mwisho Mungu atambariki, maana anaona huyu mtu mapenzi ya moyo wake.
Jehova kokere chichi kochome. Amen.
Huyu alikuwa anapenda Mungu na Mungu alijua hiyo.
Kole kichome Mungu zaidi. Kingomwa
Blessed be the name of the Lord. Ndio watoto wake tembeeni katika njia za Mungu, na muweke amri zake, na muweke hukumu zake, na muwe mkitoa shuhuda zake.
kole obendaten en oret ak osib ng'atutik, ak osib ng'atutik, ak ocheru baornatenyin.
Kama unataka kuwa rafiki ya Mungu, kitu cha kwanza ni kuitambua ya kwamba kama sio wewe, kama sio wewe tu, ungekuwa umeketi mahali umeketi.
Kot imoche iegu chorwet nebo Jehova, ko imong'u inai kole mainye kama inendet buch ko kametobotoi en yu.
Umeenda maziko ya watu wangapi?
Kaiwe igorta nebo biik,
Umeona watu wangapi mahospitali?
kiker biik ata en sipitali,
Umeenda michango ya hospitali ya watu wangapi?
kiriwe mchango nebo sipitali chetiana,
Wewe umeenda mpaka mahospitali, lakini unaona watu wamejaa, wengine wanatembea na migogojo, wengine hawezi kutembea, wengine wako kwa wheelchair, wengine wako katika life support machine.
kiriwe ba sipitali, lakini kikonyi biik, bendote biik ak mamuche alak kobe, mi alak wheelchair, miten alak mashini, lakini inyendet lakini itobotoi en yu iamua ole en betutab
Lakini wewe, lakini unaketi pale kuamua vile utafanya mchana wa leo. Kitu cha kwanza ni kuambia Mungu, Mungu ongen,
Kit agenge imwa Jehova, inaambia Mungu ninajua, inajua inye
ongen ni wewe. Hata kukaa style ile, unaona hiyo style umekaa, ile style ni Mungu.
ako ko Mungu kityo.
Huyu Mungu inaweza kaa njia ingine ukijaribu kukunja kibasi.
Ile kebur ole bore ile komakujanakse.
Ukiona mtu amekaa mpaka ameweka mguu hivi,
Yeker alak kobur akonde keldo kole
don't take it for granted.
komatibib kouno ko Mungu amun ibur kouni iker ko Mungu.
Huyu ni Mungu. Kwa vile unakaa hivi, uone ni Mungu. Hata kujua kwamba hii long na hii tai zinafanana ni Mungu.
Iker longini ak tait nikokergei ko Mungu.
Hata kujua ukiacha hii itakuwa maridadi.
Akot yemeto inde Mungu yeko maridadi.
Jehova, Jehova, kwa Mungu.
Jehova, Jehova Mungu.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Juzi,
Oin
wacha niingie mahali pengine.
kanachut oldo age.
Daudi akafa kwa amani,
Kale kime Daudi en kalyet.
kama vile huyu mzee amekufa, amelala kwa amani.
Ako boyondoni kowo boyondoni en kalyet. Koru en kalyet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua ni kwa nini mtu analala na amani?
Amune sikoru chito en kalyet?
Maana anajua anaenda wapi.
Amun ingen kole awendi ano.
Ili ufe na amani na uende na amani, kwanza lazima ujue unaenda wapi.
Sime en kalyet ak iwe en kalyet. Konyolu inai iwendi ano.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama watu wakikukuta jioni wakushika na wakufunge,
Yenyoru biik lang'at ak konamin ak koratin.
kitu cha kwanza, mnanipeleka wapi?
Kit agenge imuton ano.
Hata ile nduru utapiga si kwa sababu umepigwa, ni kwa sababu hujui mahali unapelekwa.
Akot wakan newoche komewoche amun ako mengen olewendi.
Watu tu wakikushika, mzee, unajua watu hawajui vile unapigaga nduru.
Kanamin biik. Mongen olewoktoi.
Hata bibi yako hajui unaweza piga nduru.
Akot chepyoset komongen kole lakini
Lakini watu wakija wakushike, wakufunge macho, waoni, waanza kupeleka, sasa unapiga nduru, unanipeleka wapi?
omeke iwa omuton ano.
Aha.
Amen.
Sasa wakati unaona mtu akipumzika, kwanza anajua anaenda wapi.
Hata yon ikere chito komunye inoe ile wendi ano.
Ya pili, anajua anaenda kukuta nani.
Nebo oeng kongen kole wendi ano, kobokonyor ng'o.
Unaona huyu mzee, kama kuna mtu ameenda na starehe,
Akere boyondoni kot komi chito nekowo ak starehe,
kama kuna mtu ameenda na starehe na kanyaga kiume akiingia mbinguni, wakati alikuwa anaingia, Wilson ametembea hivi kuingia mbinguni.
kot komi chito nekowo ak starehe ak kotech murenik ak kwendi kipsengwet kingochute kole kowendi anyun kipsengwet, kwendi kipsengwet.
Unajua ni kwa nini?
Amune?
Mimi nilikuwa rafiki wa Mungu, mimi nilipenda Mungu, mimi nilijenga kanisa, mimi nilitoa shamba yangu, mimi nilipea Mungu, nilipea ndiye huyu sasa.
Amun achorwetab Jehova. Kiachame Mungu, kiatech kanisa, kiacher mbarenyun, kiacher kiawechi. Yes, kouton.
Lakini
Lakini
huwezi kwenda pahali upewe heshima.
kole mewendi ano kekonin tekisto.
Hakuna heshima ya bure, hakuna heshima ya bure.
Mami tekisto nebo buch, mami tekisto nebo buch.
Ile heshima utapata mbinguni na vile utakavyopumzika inategemea wewe.
Tekisto nenyoru en kipsengwet ak ole mungdoi kotegemeanin inyendet.
Mtu mmoja ambaye alikuwa rafiki wa Mungu sana anaitwa Paulo, katika kitabu cha Wafilipi 1:21 anasema
Kimi chi neki chorwetab Jehova nebo Mungu en Filipik 21 kole ane ame
mimi kufa ni Kristo na kuishi ni mazao.
ko Kristo ko noso ko
Kuishi ni kuhubiri, kifa naenda kukaa na Kristo.
atesetai yame abakimura Kristo.
Halo, Bwana wetu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Hebu nikwambie,
Nanamwou
wakati uko katika dunia hii, kuna mtu ameongea neno hapa.
yon imiten ng'wonyuni komiten chi neking'alal
Siku hizi niliongea juzi nikasema mazishi na makanisa imepinduliwa kuwa entertainment grounds,
kiamwa ng'alek ale en mazishi ak kanisosiek imeanza kupinduliwa ko kokoek ole kiyoen iboiboite.
mahali watu wanakuja kuchekesha wengine, wanaleta mambo ya kuchekesha wengine, wanaleta mambo ya kama ni counseling.
Yaani bwone alak komunye alak, nyokomunye alak, alak koibu counseling, lakini akasa, lakini
Lakini nisikie vizuri, lakini neno ni lile ambayo bishop alisema ya kwamba mambo ni mangapi?
ng'olyot ko nekamwa bishop kole ng'alek kwata
Either jehanamu ama mbinguni, na hiyo haina kujadili.
aida iwe jehanamu anan iwe kipsengwet. Kole mamiten
That one you cannot discuss, you cannot amend.
making'ololen cho, makimwoe cho.
Ni ile ambayo inaitwa unamendable constitution.
Kole chon kokikere ng'atutik
Hakuna kikao, hata ile wanaitwa wenyewe wanaitwa nini? United Nations.
akot chongure kole akomwa akomwa keny chechu ko chuton kakinde kabisa.
They cannot sit down and discuss the constitution of God. It is beyond them. This one is period. Imoche msingwe akimoche mat.
Yes.
Unataka kwenda kwa moto ndugu yangu, na unaenda tu ukiona.
Ma kole iwendi ak ikere
Na unajua wakati umepelekwa kwa moto.
yon kimuti ma
Sasa hebu nisome hapa chini.
nasoman en ng'wenyu.
Mimi nataka kumaliza hii mahubiri. Maana haya. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Katika kitabu ile tumesomewa Zaburi 49.
Tienwogik kora
Nitauliza huyu arudie. Hebu ndio kidogo.
Wote waonao kwamba watu wenye hekima hufa
Watu wenye hekima sana, intellectuals, philosophers, Scientists, they die.
Kale bichan tugul chon kole kobeku.
Wajinga na wapumbavu
Hata ile wapumbavu ile hata hajui kwenda wapi, pia anakufa kama yule mtu mwenye hekima.
Kale akot chon berber komee kou chito netinye.
huangamia na kuachia wengine mali zao.
Wale ambao ni matajiri kabisa,
Kale mokorek kabisa.
wale ambao ni wakubwa kuliko watu wengine,
Kale choechu kosir biik alak.
Hata upelekwe mwingine semekane hapana, mimi nikifa nipelekwe ile moshari inaitwa Lee.
Akot ndakimutin yame. Kale kimutan wo chemeburi Eli.
Mwingine asema nipelekwe Umashi.
Kale kimutan Umash.
Mwingine asema hata sijui pahali nitapelekwa.
Kale mongen akot ole kimutin.
Yote the answer equals they are dead.
Kale answer ko equal. Kale ko kobek tugul.
Equals.
Kale equal
Uende Umashi, dead.
iwe Umash ko imea.
Uende wapi? Siloam, dead.
Iwe Siloam ko imea.
Iende wapi?
Iwe Siloam ko
Dead is equals to dead.
kale meet ko equal to meet.
Hakuna kufa kuzuri na kubaya.
Mamiten meet nekararan ak
Maiti ni maiti. Maiti mwingine maiti ni maiti.
Maiti ko maiti.
Maiti ni yeah.
Maiti. Yes.
Hata bibi yangu alikuwa hapa.
Akot chepyosenyin komi yu.
Ameenda huko kwa gari.
Kale kabukomuny en yo.
Na unajua hii bibi yangu
Kale chepyosenyin
haki. Kama nikifa leo
kale kotame raini kemi kitanda kokas kole
tukiwa kwa kitanda, aguse aguse, asikie gogo meboyo, ataruka juu na kupiga nduru.
kole twole barak akowach inendet amu kikosikyi lagok akorib akwal mbaret akotech kot nebo nekararan kila kitu akame kemi en kitanda ndu
Mimi ambaye nimemsalia watoto na kulea na kununua shamba, kujengea nyumba tena mzuri, kuweka kila kitu, nikufe na yeye kwa kitanda. Ndu gogo meboyo nyondo nani? Kwa nini hapana kwenda kukufia hospitali?
kale amabokomechi sipitali,
Akaenda kukufia akakufia kwa kitanda yangu.
kale asikomechi kitandenyun.
Maiti ni maiti.
Kale maiti musto ko musto.
Oyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa hiyo tumesoma ni kifo ya mtu ambaye hajui mahali anaenda.
Nelon kakesoman kale ko meetab chito nemongen ole wendi.
Ndio tumesoma Zaburi ya 49.
Ko kakesoman tienwogikab Kalosunet 43.
Yeye wakati alikuwa hapa dunia, shughuli yake wakati alikuwa dunia ni kutafuta pesa, anatafuta pesa, anatafuta pesa, anatafuta mashamba, anatafuta mang'ombe, anatafuta kondoo, hashibi,
Kamwa Jehova en ng'wonynduni. Kingomi ng'wonynduni Jehova ko kicheng'e rabinik, cheng'e rabinik, cheng'e rabinik, cheng'e mbarenik, cheng'e tuga, cheng'e ng'echirek. Amatos
Sasa wakati inafika kufa, ni kama kushtukiwa.
yekawach kome kole uon kaye nani mo
Hakujua atakufa, anaona kama anaishi. Sasa huyu ndiye anakufa, mahali amekufia ukienda.
ole kamechi iwe
Hebu nisikize hapa kidogo.
kasan en yu kidogo
Hata kama huko umesikia hiyo ingine, wewe sikia hii.
akot kot komekas inoni ikas ni neka
Ukikuta mahali huyo mtu amekufia, utafikiria ni vita ilikuwa kuwa ya watu 20.
lenyoru ole kamechi chichon komenoe ole komi boriet nebo biik kale kotyorse kale tyortoni mawendi, mawendi
Ametupa mateke, ametupa hii, siwezi kwenda mawendi na kifo kinasema you're going to board.
kale kale mawendi kale mawendi kale mawendi kale kale mewendi kale bwat mbaret nemi Kipkelion kobwat mbaret nemi Nandi kobwat nemi Mombasa kobwat nemi komwa kole ng'o kobwat chepyoset kobwat lagok
I'm not boarding. I'm not boarding. I'm not boarding. You will board. When you board. Sasa nakumbuka shamba iko Kenya, nakumbuka shamba ingine iko Nandi, nakumbuka plot ingine iko Mombasa, anakumbuka plot ingine iko town. Anasema sasa nani atachukua hiyo? Anakumbuka bibi yake, anakumbuka watoto yake. Saa Tumia mataswasi.
Kit neyae zaidi.
Biblia inasema vile mtu anakuwa tajiri ndio wenye kula mali yake wanaongezeka.
Komwa Bible kole yeku chito mokoryo kole kotesokse cheome malikyik.
Vile unakuwa tajiri, wenye kula mali yako wanaongezeka.
Yon ieku mokoryo kole cheome malik kotesokse.
Kwa hivyo mimi nikikuta tajiri ako na watoto, ako na mabibi kama 20.
Ane yanyoru mokoryondo chepyosok
Sulemani alijaribu sana.
Suleiman ko kikilgei.
Maana Sulemani alikuwa na 1000.
Kole kitindoi 1000.
Chu wanaume wakitaka ni hatari 1000.
Kole ngomach murenik 1000.
Wale walikuwa wamepeleka mali 300.
Kale chekikoib mali ko ki 300.
Wale waliitwa concubine.
Kale chekimite kityo
Wanaita
chebaikeinik chebaikeiyat
chebageiya chungwa chebageiya 700.
Kale ki 700.
Hata sijui wanawake wa siku hizi wanapiga kelele nini?
Wale
Wakisikia mtu ana moja analeta fujo.
Le wale
Huyu alikuwa na 700 na wamama walikaa starehe.
kole kitindoi 100. Kale kokibur starehe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mzee akikumbuka ile kachungwa yako ya Mombasa
Kale kingobwa nebo Mombasa kole wele kole wele ageni kole wele ageni kole wotiorto wotiorto
itachukuliwa na mtu mwingine, kengine katachukuliwa na mwingine, kengine katachukuliwa na mwingine. Anatupa mateke, anatupa fujo. Tumbo inasema tunaenda, tunaenda, upende usipende, saa ya kwenda imefika.
kole emet kibendi icham amecham sait nekibendi komengen ile kimutin ano ak iwache
Sasa hujui unapelekwa wapi. Sasa unapiga nduru, sasa unapiga nduru, unapiga nduru sababu mahali unapelekwa haujui.
kole iwache kole iwache amu ole kimutin komengen
Lakini kama ungekuwa rafiki na Mungu, kama ungefanya kazi ya Mungu, kama ungekuwa mtu mnyenyekevu.
koti chorwetab Jehova ndakeyoe kasit ak Mungu kandeke chito neiming'inegei ang'ololchini vijana
Hapa niongee na vijana. Hii wa vijana tunaongea, wanasema hatujui kile tunasema.
kole makingen kit nemwoe chesichu
Nyinyi majenzi na mamileni, wale wako shule, ambao wanachoma mashule na kufanya makazi mengi, nyinyi siku moja hii maneno utajibu mbele ya Mungu.
chemi sukul chebele sukul cheyoe tugul okwek betut agenge ibolu chu en taitab Jehova kale ripkei kabisa
Lazima tafadhali kabisa. Wengine wanakunywa hii nini, wanagonga wasee usiku,
kale alak koyoe tuguchu akobir kale bire boisiek
inaitwa geta. Yaani unakaa dunia hii sasa, wewe ndiye Alfa na Omega.
kole iburi en yu kou alfa
Unakaa hata kutembea, hata wakati unatembea, hata kama hapa, hata kama hapa, hata kama hapa ni kwa maziko, na unaona mtu anazikwa na unatembea hivi,
akot iniwendoti akot yon iwendoti akot akot ak iwendoti kouno
ai, si hata unyenyekea kidogo,
kele niming'inge
ama unatembea hivi.
anan iwendi kole
Sisi wote tujue umeingia, tukijua umeingia tufanye nini sasa?
sikenai kele kainyon yekanyon kole kainai kanyon keyai nee kemande amun kainyon nyon pole pole nyon mutyo duniani kotindo len urubekei duniani kobo
Tufanye nini? Tuondoke, maana umekuja wewe. Kuja tu mutio mutio, ni mutio mutio. Hii dunia ni mwenyewe, kwa mwingine dunia ni mwenyewe. Juzi mzee mmoja amefanya nicheke, nitasema kama ni mbaya, nitasema kama ni nzuri, nitasema.
kale kiyai kotage ak amwamwa kot ko ya ko amwa komwowo ingen boyot fulani ale
Aliniambia, unajua mzee fulani? Nikamwambia ndio. Akaniuliza, sasa Bishop, unafikiri mzee fulani ako na kama miaka ngapi?
kole ibwoti ile ndo kenyisiek
Nikamwambia ako na karibu 80 na kitu, almost 90.
kole ale 80 anan 90 kole boyondono kikibur tuwan kole korir boyot kole boyot nebo 90
Akaniambia hiyo mzee tulikaa naye hivi, akatoa machozi. Mzee karibu miaka 90 akatoa machozi. Akaulizwa, kwa nini umelia?
kole amune sirire
Akasema ni kwa sababu wasichana warembo warembo wamekuja saidi, nimekuwa mzee.
kole amun sababu kole tibik chekororon kokabwa yon koeku boyot
Ati sasa ati akiingia town sana wasichana warembo wana malongi na nini, akijaribu kujitingiza hakuna, machozi ikatoka.
kole kochut town kole akere tibik chekororon kole chetindo longisiek kole nebo komomi kole korire namwa amun sobenyin ak tamaa nenyin ko kinoto kale ndakikwa
Wacha nikwambie, maana maisha yake na tamaa yake ilikuwa ni hiyo. Kama angekubali tamaa yake iwe kwa Mungu aliyemuumba, hayo ni maneno gani?
nekiya ko ng'alek
Mzee wa miaka 80 ile kitu anaona hii dunia atawacha
boyot nebo 80 kole oker tugeni kometo
ni wasichana warembo.
ko tibik chon koron kabisa
Mosaitani Sio ni shetani.
Huyo ni shetani. Shetani.
Sio ni shetani. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, huyu mzee Wilson amepumzika kwa amani.
Chekitupche. Boyondoni. Wilson. Kokomuny. En kalyet.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Amepumzika vizuri.
Kokobur komie.
Ametosha miaka.
Kokoyam kenyisiek.
Amefurahisha watu.
Kokoboiboit biik.
Hata unasikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halo
Amen.
wazee, wacha niwashauri kidogo.
Boisiek. Nan amwoe kidogo anjera kiten.
Ile kitu itakwisha, na ni baba yangu aliniambia hiyo.
Kit nebeku. Ako kimwon babanyu.
Baba yangu aliniambia, Kamuri, tukienda naye hivi kwamba tukienda town, anaona mimi naangalia hivi.
Kokimwon babanyu. Kole Kamuri. Kole kibendi town. Kole aker kole.
Na tena naona ingine nafanya hivi.
Aker kora kole.
Baba yangu akaniambia, sikia, ni meno itaisha, lakini nyama mzuri itabaki kwa butchery.
Komwon babanyu kole. Kas. Kole beku kelek. Kole ng'etu bendo nekararan en bucher.
Meno
Kole beku kelek.
ndio itaisha, lakini nyama mzuri iliyonona itabaki kwa butchery watu wakuona.
Kole beku kelek. Lakini bendo nekararan kole kong'etu en bucher.
Kwa hiyo jipange mapema.
Kole ipangange mapema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu nimalize sasa.
Nanatar.
Sikia, ukienda kwa duka ya viatu
Kale yewe tuket nebo kosiek.
kama Bata, viatu imepangwa, viatu imepangwa, ingine imetolewa kwa carton, ingine ni ile namna hii, ingine namna hii, hata inametameta.
Kou Bata. Ko kakipangan kosiek. Kakipangan kosiek. Alak kokichop en katonit. Alak ko ngoli. Kole kaikai kabisa.
Na hii viatu inaongeaga.
Ako kosiechu. Kole kong'olole.
Sasa viatu ikiwa kwa duka inaongea.
Kole yomiten kosiek tuket kong'olole.
Sasa viatu inasemaga, haki ya Mungu, wakati nitatolewa hapa, hii lami hii nitaikanyaga,
Kole haki ya Mungu. Yekisto nini? Lamini. Kole atyeche kabisa.
hii lami nitaikanyaga, hii lami nitagonga.
Kole lamini atyeche. Kole atyori koichu.
Alafu nakuja siku moja, Mungu anakuja kwa bahati, mtu anakuja anasema, nataka hii kiatu.
Akonyo betut agenge. Kosub konyo Jehova. Konyo chito. Amoe koyoni.
Kiatu inasema basi, leo tutaonana na lami, leo tutaonana na lami.
Kole kosiek bas. Ah, kikityeche ra lamini. Kikele lamini.
Inatolewa kiatu, inakanyaga lami, inakanyaga lami, inakanyaga lami, mwishowe sasa kwenda hivi,
Kecher koyoni. Kotie lam. Kotie lam. Kotie lam. Mwisho. Konam kole.
yenyewe imeinama na lami bado iko.
Kale kakong'uruk. Ako tokomi lam.
Uliza mwingine wewe, uliza mwingine wewe, umeinama au bado?
Koita Leni Ing'uruk anan tomo?
Uliza mwingine umeinama bado?
Koing'uruk anan tomo?
Ambia lami itabaki, ambia lami itabaki, ambia tuende kwa Yesu, tutoroke.
Keng'etu lam. Keng'etu lam. Ngebe Jeiso. Ngetorokan.
Tuende kwa Yesu.
Ngebe kwa Amen.
Haleluya. Mimi kama ungeliona wakati nilikuwa kijana,
Kale kinikeron ko kia kijana.
mimi nilikuwa kijana, nilikuwa naweka nywele ile ilikuwa inaitwa afro.
Kale kia barnotiot. Kale kiandoi sumek chekibore blue.
Sisi tulikuwa kwa wakati wa kina Jim Reeves.
Kale kimle Jim Reeves.
That was our heyday.
Kale betunoto kasari.
Wakati wa hiyo ilikuwako na mabell bottom.
Hey. Kale ak longit non kikakilambarta kole bell bottom.
Na nilikuwa nanyoa hii ndevu yangu hivi, nawacha hapa na kutengeneza.
Kale kiatile ndevuchu kole. Akamete chu akachop.
Halo.
Yes.
Lakini sasa
Lakini nguni
hata nikienda pahali nimejifanya nimevaa vizuri,
awe ndawendi kalachkei komie.
navaa slim fit na paka nywele rangi, nafanya nini, nasikia na kwenda kukaa chini, mtu nasikia mtu ananiambia habari mzee.
Kalach chikichon. Kale akasal sumek ande dai. Akayai ne? Ndabatobotosi. Kole yamune boy.
Na sasa hiyo nilikuwa nimejaribu
Ko noto kokilgei. Kokilgei.
mpaka nimenunua ile nini inaitwaje perfume, nafanya
Kale ta perfume akobitgei.
na kuvaa kiatu ya vijana na ile nguo nzuri ya kisasa.
Kale akach kosiek chombo vijana. Angoriet nan kararan kabisa nebo kasari.
Sasa mimi naenda nakaa keti kwa ofisi, nasikia mzee, sasa ni wewe unaitwa.
Akawendi. Akotobot en ofis. Kelenjo boyot inye newe. Aleto.
Nasema hii uzee, nifanye nini na hii uzee?
Kale ayochin bondeni.
Hii uzee una nafasi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili wakati wa kuondoka niende salama na niambie watoto wangu, watoto wangu awendi, mimi naenda na ninajua Mungu wangu anigojea.
Bondeni komi tindo nafasi en Jesu Kristo. Jehova. Betut awendi awe komie. Ak ale lagokchu ninaenda, ninaenda. Ako angen Mungu nenyu kokakanya.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Maana unajua mahali unaenda na unajua ni nani unakuta.
Amun ingen ole awendi ako ingen ng'o nenyoru.
Usichukue hii dunia kama ni yako na baba yako na guka yako na shosho yako.
Matin ng'wonyu kou neng'ung ak babang'ung ak babori ak batiemung'ung. Acha.
Kwa kwetu wanasema mizigo ingine usibebe na kamba ile ya nylon.
Komwa en konywan kole mosiket age komatilany nombo nylon.
Mizigo ingine tafuta ile kamba ya mkeu. Nani anajua mkeu?
Kale ila
Ile miti inaitwa, unatoaga kamba kwa miti.
kale icheru borowet kale akiraten borowet kole kot konyikis kong'et ak iwe ole kewendi.
Ingine beba na hiyo kamba. Ikiwa mzito kamba ikati, uende mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hatuko hapa kwa shauri ingine.
Echek komakemi ak ng'alek alak.
Mimi nakwambia sasa hatuko hapa kwa shauri ingine.
Komakemi ng'alek alak.
Hapana. Ni mambo ya kwenda mbinguni peke yake.
Komi ng'olyot kebe kipsengwet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nikwambie mambo ya kanisa ya Talent.
Amwoun kanisetab Talent.
Hata hatufanyagi siasa.
Komakiyoe siasa. Acha.
Hatuingiagi siasa.
Hatuingii siasa.
Sisi tunasoma tu neno ya Mungu ambayo inasema lazima Mkristo, lazima kanisa iwe loyal to the government of the day.
Kisomoni ng'olyotab Jehova. Nemwoe kole lazima Mkristo kochi kanisa. Kole ileku en kaborunet en kanisosiek tugul.
Yeah, you be loyal to the government. Huyu ndiye Mkristo.
Yes.
Mkristo ni yule ambaye ni loyal to the government of the day.
Kale Mkristo ko noton netindoi tekisto.
Mkristo ni yule ambaye anaombea mfalme anayetawala wakati.
Kale Mkristo ko nesochin
Nini awe nani?
akot ng'o
Awe nani, awe nini? Ombea, Biblia inasema na umwaombee wale wanaowatawala.
Kale isochi akot cheboiwok.
Na usiende kuomba na fujo.
Kale matiba fujoit.
Mungu hapendi fujo.
Machome Jehova fujoit.
Unaenda kuomba kwa Mungu na una hasira.
Yon kiboisoi itinye hasira.
Hiyo maombi hata kwanza uende utengeneze moyo wako ndio kusikia.
Kale ichop muguleldang'ung sikokasin.
Sasa mimi nimemaliza kuhubiri na mimi nataka kwenda kwetu.
Katar amdoi. Anyomoche akonyo.
Na kwa sababu huyu mzee nasikia alikuwa na kanisa mahali walilea yeye na wakakaa na yeye na wakafanya nini.
Kale tindoi kaniset nekiribe ichek.
Mimi nitafanya hivi.
Ayoe kole
Mimi nitaita jamii hapa, tutawaombea, tutawabariki, Mungu awape nguvu, wakubali
akure jamii en yu keombei ak kiberur ak kokoi Jehova kimnatet ak koyan
hawa familia.
koyai familia.
Unajua wakati mtu kama huyo amepumzika, katika msalaba mnaandika RIP.
Wani komuny. En msalaba rest in peace.
Usisumbue mtu kama amelala.
Matin chito en
Mswahili anasema alalaye usimwamshe.
Kale nerue ko matkin.
Maana ukimwamsha utalala na wewe.
Kale koting'et irwok.
Kwa hivyo kama amelala uache alale.
Kale kakolu imete koru.
Alalaye usimwamshe.
Kale nerue imete koru.
Ukimwamsha na wewe utalala.
Kotinye
Kwa hivyo wacha alale salama, wacha akae vile alikaa, na wewe kaa vile utakaa.
kimoe koru komie kobur ole burto ak ibur ole burtoi.
Amefanya kazi mingi, ameoa bibi, amezaa watoto, amelea watu wakubwa, ako na wamama, watoto wa watoto, amenunua mashamba, amejenga nyumba.
Kayai kasit neo koweso. Tindoi lagok, kikorib biik cheechen, tindoi chepyosok, tindoi lagok, tindoi mbarenik, kikotech korik.
Alinipea hadithi yake vile alikuwa huko pande gani, huko Rubago mpaka wapi, shamba ya wazungu akiendesha farasi.
Kale kikokete akot farasinik.
Hii kazi yote amefanya.
Kasit tugul kiyai.
Sasa muache apumzike salama salimini, na Mungu awabariki.
Kale kemeten komuny salama salama.
Hebu niite jamii, familia waje hapa na wachungaji wote, Bishop John, Bishop John, John, wote ambao wameshabeba hii mzigo hata siku moja, John hapa.
Ngoberurok Jehova. Ama familia wachungaji wote, bishop. Yes.
Tutaombea hii familia wote tu. Oh, okay. Naambiwa kuna watu ambao pale jamii iko pande ile
Kale wi jamii nemi yon
na wengine kweli, hii ni marika yetu,
kale ichechu keechen ko kaikai kerikyin kerikyin tugul.
vizuri tuwakaribie katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord.
Amen. Pamoja na wachungaji wote.
Naomba wachungaji wote, kama unajua wewe ni mchungaji wa kondoo ya Mungu, sio kondoo yako,
Amda akot ingen ile iamdoi kondoo nebo Jehova ma kondoo neng'ung.
kujeni hapa tuombe.
Obwan tugul kesa.
Thank you sir.
We appreciate you so much.
Asante sana. Yes, nakuheshimu sana.
Thank you for standing with your dad, Amen. Standing with his principles, Amen. Making sure he goes in peace. That is the greatest blessing you can have on earth. In the name of Jesus. Asanteni. Njooni hapa tuombe. Na hawa wachungaji wote wote wote, sisi hatubagui.
Amache obwani kesa. Amdoik tugul.
Wote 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 wote, wapepa wa nini, kujeni hapa tuombee familia hii, tuombee familia hii.
Reverends wote. Echek tugul Pepa. Yes. Kuja wote tuombe familia. Yes.
Ndio, na wale hawawezi kuja kama mama yetu hapa, tutawanyoshea mikono tukiwa hapa katika jina la Yesu.
Ngot ko memuchi ko mama eng indechini eut kainetab Jesu.
Thank you, Lord.
Na wengine msimame hapo kwa hema, msimame, msimame familia, wale wanajiweza familia mkaribia hapa.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Rama kasanda kasanda. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Lakini kama mjiwezi familia, kama mnaweza mkaribia hapa, kutomuchi ono huyu familia magesa.
Na tuombe, na tuombe.
Yes.
Baba wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tumekuja mbele zako kwa kunyenyekea chini ya miguu yako Yesu Kristo, mahali ambapo Yesu Kristo tunajua walionyenyekea chini ya miguu hiyo, wewe uliwahifadhi katika neema yako, katika wema wako uliwabariki kama Maria Magdalene, kama mwanamke wa Samaria, kama Zakayo.
Yes. Asante Bwana. Yes. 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 Yes.
Walipoanguka chini ya miguu yako Bwana, walianguka wakiwa tofauti.
Yes.
Nasi tumeanguka kwa ajili ya familia ya Yesu Bwana, unawajua wote kutoka mama zetu mpaka kwenda na wadugu na wadada na watoto na watoto wao, wajukuu na watukuu, wote Baba unawajua.
Yes. Yes. Yes.
Tunaomba Bwana ukawajazie, kusiwe na pengo, kusiwe na vacuum in their hearts, in their minds, in their body, Lord.
Yes. Yes. Yes.
Fill each and every part of their life so they can continue to rest in peace and feel that really they served their dad, they served their father, they served their husband, they served their uncle well in the name of Jesus.
The name of Jesus. Yes. The name of Jesus. The name of Jesus.
Mungu zidi kuwabariki na kuwaneemisha.
Yes.
Ninaomba baraka zako leo, ninaomba neema zako leo.
Yes.
Yale mambo Wilson alifanya kwako Mungu, yale alitenda kwako Mungu, kama vile Daudi alitenda kwako Mungu, uibariki watoto na watoto wa watoto wake.
Yes. Yes. Yes.
Hata sasa matendo ya Wilson Bwana yaendelee kuwa baraka kwa watoto hawa na nyumba hii milele na milele.
Yes.
Mfalme, nasimama kinyume na nguvu zote za giza, nasambaratisha makazi ya shaitani.
Yes. Katika jina la Yesu. Katika
Naomba roho wa neema, naomba roho wa umoja, naomba roho wa kunyenyekea, naomba roho Bwana wa mbinguni
Yes. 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 Jina la Yesu.
wa kwamba jamii hii wakutukuze kwa matendo, kwa vile wanaishi pamoja kwa uzuri, wakitekeleza mambo ambayo baba yao alitaka.
Yes. Yes. Yes.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini.
Amen.